Itwa tena, sema hivi, mimi hapa, nena nami Bwana. Naye akatambua, kumbe huyu alikuwa ni Mungu. Nini manake? Tayari sasa anapata ufahamu wa macho rohoni kutambua sauti ya Mungu. Hivi ni vitu vya rohoni sana. Kama utaelewa, kuna wakati Mungu akikuita katika mwito wa wokovu, katika mwito huu, kuna mahali utaanza kurekebisha, kuna mahali utaanza kukaa sawa na Mungu, kuna mahali utaanza kusimama vizuri na Mungu, na Mungu atachukua hatua, ataanza kutembea na wewe, na mateso yatakoma, na mapenzi ya Mungu yatatimia juu ya maisha yako. Utaanza kuona sasa unaanza kutembea na agano la Mungu ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu tayari umeshajua agano la Mungu na wewe. Kwa Samueli akagundua kwamba hapa ni Bwana ananiita. Sasa hii sio rahisi. Ni lazima macho rohoni yawe wazi. Ndio maana kuna muhimu mtoto wa Mungu macho rohoni yawe macho, yawe yanaona, yawe yanaona. Macho rohoni yakiona yatatambua ulimwengu wa roho. Yatatambua nini? Ulimwengu wa roho. Na ishara kuonyesha macho yako yanaona ulimwengu wa roho. Hii ni ishara, itambue sana hii, uione. Unajua mtu kuonyesha una macho rohoni yanaona ni vile unavyotambua mema na mabaya. Nakumbuka kwenye bustani ya Eden watu tunatolea mfano kila wakati. Shetani hakuweza kumwangusha Eva bila kupofusha macho kwanza. Shetani hakuweza kumwangusha Eva na Adamu bila kumpofusha macho yake kwanza. Alipopofusha macho wakajikuta wamekula matunda. Walikuwa wanajua kabisa Mungu amekataza, lakini alichokifanya shetani kwa mjanja kumpofusha macho. Yale ambayo sio mema wao waliyofanya, mema waliacha kuyafanya, wakapatwa pale pale, pofushwa macho na shetani akawaangamiza. Ishara ya ajabu sana. Kwa hiyo na wewe ishara kuonyesha macho ya rohoni yanaona ni pale unapotambua mema na mabaya. Lakini ishara kuonyesha macho rohoni yako wazi, jinsi ulivyo na umakini kusikiliza neno la Mungu na kulitambua na kulielewa. Neno la Mungu linakuja na unakuwa makini, unalijua linavyokuelekeza. Hapo linasema hivi na hivi. Yeye unasikia neno lina touch, linagusa